Sahihi kabisa.
现在就是反悔也没用了。
Na naamini kwamba hata baadaye hawezi jutia na atapromotiwa zaidi, yani kwamba atapandishwa cheo haraka sana. Sababu ni the best na ni bora sana. Walimpa zoezi la kwanza tu la awali, lakini jamaa ameshinda kwa kishindo.
到时候
Lakini sijui kwamba nini kitatokea baadaye, kama wazazi wake bado watasisitiza.
那就祝愿他一切顺利吧。
Tamtakia kila laheri tu kwamba hawawezi kumkatalia kama okay, labda tumtupie tupie macho bwana, hamna shida.
放心，
Sasa sijali bwana. Anyway,
好苗子，
sasa tunakuja ndani ya Korea. Huko ndani ya Korea kuna mwizi mmoja bana aliiba mali, kapita na kiroba mtu. Sasa bibi anasema jamani, kamateni mwizi, mwizi, mwizi. Alikutanishwa hapo. Huyu ni mtoto wa kike afu mchina baba.
臭娘们！
Hivi kaba unanipiga buti, unanijua au unanisikia? Kaenda tu jamaa kichwa kichwa kakunjwa.
你们难道没有教？
Mamako haja kufundisha jinsi ya kuheshimu wanawake.
去你！
Awe kataa kujaribisha. Alipewa chini. Yule mama ndo anakuja maskini, jamani, begi langu eti mwizi. Jamaa kaona kuna mchali mmoja anapita na bike ikabidi amnyang'anye chap. We subiri. Ala. Nani asubiri na tano najijua kwamba ni mwizi. Binti ikabidi sasa mwandame. Wangu wangu. Hapo njiani baba. Aha. Yuko na bike, ni mtoto wa kike lakini yeah, yuko fiti. Yeye anasomea masuala medical, masuala matibabu huko ndani ya Korea. Lakini unajua na mafunzo pia ya kijeshi wanayopata Korea. Korea ukisoma lazima. Bibi anaitwa Tao Jing, nickname ni Tiger Mother. Graduate, amegraduate kwenye masuala ya medical, masuala madawa, lakini binti kwa mateke hafai. Sasa machali, mbona sasa jamani, mbona ukaba amejichanganya kwetu vipi tena? Binti wakati wa kijasho chembamba kinamtoka kwenye kidevu aliposubutu alipewa kwanza, kayumba yumba kama vipi, unakuja tena? Akaona binti mbona haiwezekaniki, kavunja hiyo fimbo baba, afungua nazo mbili sasa. Aha, bibi akapunguza uzito wa begi pembeni, anakunja ngumi sasa, mkujage sasa nionyeshe kazi. Vitu mtalikula moja baba anafaa. Aha. Mwamba na kisu chake kule. Yes. Bara anakuja jamaa yuko na fimbo, binti anamwangalia, piga pigavyo, alioshewa kaa kwa kutulia, vumbavu. Alafu anakamata begi lake mbele, anaenda mrudishie yule mtu.
就怕你去当特警。
Sasa Chali alipeleka wazo kwa wazazi wake. Unajua wazazi wataki jamaa jiunge jeshini kwa sababu unaona mama anamwambia kwamba mcheki babako mpaka leo hii ni mlemavu na mnini, maana hata wewe huoni pia.
公安民警嘛。
那也能一样啊？
Baba yako amekuwa mlemavu kwa sababu ya kazi ya kijeshi, na leo unaniambia kwamba unataka kujiunga, maana yake nini sasa? Unataka na wewe kama babako?
可你冲锋陷阵的，你还嫌不够，你把儿子也拉上啊你！
Eh? Unahitaji kuwa kama baba?
想想呢，啊，妈这辈子容易呀。你爸爸去前线的时候，我成天的提心吊胆的，听到打仗的广播，我就把耳朵，
Baba yako alipoteza kila kitu vitani. Tizama mpaka leo amekuwa ni mlemavu sasa,
我生怕听到什么不好的消
na bado unataka kung'ang'ania tena eh?
息回来了。
Hii jambo sitaruhusu.
这些
Ikiwa mimi kama mama sitotaka niruhusu hichi kitu.
你都看见了，
Wewe mwenyewe umejionea kwa macho yako, leo unataka eti wewe vipi sasa eh?
你去特警
Ndio nini hichi?
哎呀，鸿飞他不是还没走吗？
还不都怪你啊！鸿飞小的时候，你老跟他讲什么打仗的事儿，我不叫你说，你偏说。你看看，那现在还没到特警队呢，他的心已经过去了。
Mama nimesisitiza kwamba hataki kusikia kuhusu Chali kujiunga na jeshi kabisa kabisa.
来，
你这都说
Kama ni mawazo mengine bora aje nayo, lakini si haya anayoleta sasa hivi mezani.
听他的意见。
Mama hayuko tayari kuafiki hata kidogo. Lakini sasa Chali atafanyaje?
吧。
Mambo tight kwelikweli, yanaambiwa.
妈，我还是想去特警队。
你看看，
Anaambia mama, bado uchaguzi wangu ni ule, siko tayari kuacha hii kazi.
玩嘛，
Niko sahihi mama, niache. Kwani matatizo aliyopata baba ndivyo nitakayopata mimi?
你为什么要？
Kila mtu ana machaguzi yake, kila mtu ana jinsi anavyoona.
Lakini kwa nini unanizuia mimi nisikae katika nafasi yangu?
我师傅中弹。
Nahitaji niwe katika nafasi yangu. Please mom.
妈，我是个警察，
Mimi ni police officer tu wa kawaida.
我被人当胸一枪。
Nimeshazungumza na mwalimu wangu pia aliyenisababisha na mimi nikawa police officer, lakini leo hii amekubali na nyinyi mnanikatalia kwa nini? Nahitaji nijiunge na SWAT kwa sababu hii ndo ndoto yangu pekee. Ndoto yangu pekee ni hii, kwa hivyo nilitaka niwe hivyo na nitapambana kwa hivyo.
喜欢。
Naomba tafadhali. Najua baba tena wewe pia unanisikiliza.
这些故事已经都刻到我骨子里了。我学散打，我学游泳，我学数理化，我去当特种兵，我时时刻刻准备着，我从小就准备着。可是现在，
Aling'ang'ania kweli jamaa, anataka kuwa special weapon active team. Hii ni mawazo yake, ni wazo lake la muda mrefu kwelikweli yani. Yeah, ndo manake hayuko radhi kupoteza chochote alicho nacho. Yeah. I say, bwana. Mama akaona sasa kama Chalia ameng'ang'ania, atamzuiaje sasa?
所以我已
Sidhani kama kuna jinsi yote ya kumzuia mtu huyu
靠交心。
isipokuwa kumpa ruksa tu katika kile ambacho moyo wake umependa kufuata.
让他看着。
Ni mtoto wako, hivyo lazima umsikilize pia.
我要去特警队。
都住了，师兄，最近长进不少啊。
Chalia ilikubaliwa. Anyway, sasa tunakuja ndani ya Korea.
我长得比
Hao tunasomea masuala medical. Yeah. Ase, jamaa alishinda mchezo wake wa mapambano. Kuna namna anafanya mapambano. Anaitwa Mr. Miao, anaitwa Himiao. Anasema anasoma kwenye medical department, idara ya tiba ya masuala medicals. Sasa bwana mmoja aliomba challenge na mtu huyu. Wote wako ndani ya Korea, sina bendera ya Korea. Yeah, sasa wanataka wazichape baba. Maana ukiwa huku lazima usome pia masuala ya kijeshi. Yes, na yote na yote ni katika kuwekwa katika nafasi nzuri. Baba, hebu twende sawa tuone nani mkali kati yangu mimi na wewe. Tuoneshane uwezo mzee. Yeah. Watu wanasharadia, wanasema kwamba ndio. Baba, zipigwe tuone za kiume hapa. Kiumane sasa. Alipewa moja. Lo, hadi wenge. Hadi cheleko ni mbona mtihani Mungu wangu nitakuja ni feti.
怎么样，帅哥？
Vipi bwana, unajisikiaje? Uko poa? Baba umepiga kama unaua.
行啊你，
Vizuri, sio mbaya mzee.
竟然被你个化学系的给干倒了。
Hivi nyinyi mnasoma masuala ya kemia, chemistry? Mambo ya matibabu kweli? Mbona unapiga ngumi kama vile mmelogwa?
过来一下，
Asio challenge. Akaambia acha mimi nitangulie kwanza.
主任找我，
给你介绍一下，这是
Nikutambulishe, huyu anaitwa ametokea kwenye Dongai.
猛虎特警队的教
你好，
Huko Dongai ni kule China.
谈谈吧。
Amefuata baadhi ya vijana ambao wanahitaji katika vikosi vyao.
我看了你的资料，
Nimesoma profile yako vizuri sana. Umefikia hatua ya juu kidogo. Una uwezo wa mapambano taekwondo. Nimevutiwa sana. Umesemani,
您为什么这么的关注
kwani uko hapa na umejuaje profile yangu?
我犯事儿了？
Nimetenda uhalifu? Akaambia hapana, si uhalifu. Hii ni ombi la kujiunga na SWAT.
听你们系主任介绍，您是一个喜欢挑战的人。
Amependa staili yake, kwa hivyo namwomba sana ajiunge na SWAT, yani Special Weapon Active Team, Awe moja katika nafasi ya jeshi, kwa sababu hata jeshini wanahitaji watu madaktari pia, kwa sababu kuna daktari wa kijeshi.
要试试这个。
Kwa hiyo jamaa aliomba kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Jamaa akaona mbona hapa mbele fresh tu na ni ajira anapatiwa katika nchi yake, na huku ni ndani ya Korea. Akaona ni sahihi mitaa hii mitaa wanaitwa hii.